الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad أفضل الصلاة وأزكى التسليم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، ألا فقد فاز المتقون. أيها الأحبة، أيها المؤمنون، أيها المسلمون، ndugu zangu katika imani, ninahusia pasi na kuacha kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani kama ifuatavyo: badilisheni yaliyo ndani kabla ya Ramadhani. Badilisheni yaliyo ndani kabla ya Ramadhani, ndio hotuba yetu ya leo. Kwa nini nimechagua hotuba hii, ndugu zangu watukufu katika imani? Kwamba tuko katika wiki ya kwanza ama Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Shaabani kwa mwaka 1444 Hijiria. Nikaonelea ni vyema tukumbushane kuhusiana na kubadilisha yaliyo ndani kabla ya Ramadhani, nikiwa na maana hii ifuatayo. Kwa kuwa tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, shahru tauba, shahru ghufran, shahru itq minan nar wa ila ma hunalik, ni vyema kuna vitu napasa tuvisafishe katika mioyo yetu, tuviondoe katika mioyo yetu, tuviweke mbali katika nafsi zetu, kiasi kwamba tukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani zile ibada ambazo tutakazozifanya ziwe zimekubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile kama tunavyojua ama tunakumbushana, moyo ndo katika kituo ambacho kina saitara, kinaendesha mambo yote. Moyo unaamua kufanya hili na hivi, lakini pia vile vile moyo ndo sehemu ya ikhlas, nia, kutakasa nia kuko moyoni. Kama nia ikitengamaa, yanatengamaa na mambo mengine, na kama nia ikichafuka, yanachafuka na mambo mengine. Kwa hiyo kabla kuja kwa mwezi wa Ramadhani, ambapo kuna wingi na chungu wa ibada mbalimbali ambazo mja anatarajia kuzifanya, ikiwa tutafika salama, tukiwa na afya njema na tukafunga, tunatarajia tukubaliwe hizo ibada. Sasa ili tukubaliwe hizo ibada, kuna mambo yapo katika mioyo yetu tunapaswa kwanza kuyaondoa. Badilisheni yaliyo ndani ya kabla ya Ramadhani. Ndugu zangu, kubadilisha jambo kuna impact, athari. Kwa maana ifuatayo: kubadilika kutoka kwenye mabaya kwenda kwenye kheri kuna athari, au kaamua kubadilika kutoka kwenye shari ukaenda kwenye kheri kuna impact, kuna athari, yani kuna faida. Na hili kila mmoja miongoni mwetu anajua. Ukitoka kwenye jambo la shari ukiingia kuna kheri, kuna faida mbele ya Allah na wewe mwenyewe. Lakini ukaamua kubadilika ukawa muovu, huko nakokwenda kuna faida ya shari. Sasa kwa kuwa tunaenda katika mwezi wa Ramadhani, tubadilike. Kama tulikuwa katika mambo ya hovyo hovyo ya shari, tubadilike, kwa sababu tunaelekea katika eneo jema. Sina maana ya kwambia kwa kuwa upo katika kheri, kama unavyojua mwenyewe, ubadilike uende kwa shari. Lakini kila aina moja kati ya hizi aina mbili nasema zina faida yake. Ayuha lahiba, kwenye sura 7 aya 15 na 16 Allah anatulipotia tukio la watu wa saba ambao Allah subhanahu mbali mbali. Miongoni mwa neema hizo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mabostani mawili. Kila bostani moja lilikuwa na neema mbalimbali, matunda mbalimbali, riziki mbalimbali.
Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaneemesha neema hizo na fadhila hizo, aliwataka wale katika hizo riziki, lakini wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao wakakengeuka, wakapinga, hawakufanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Kuna aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, hakika imekuwa kwa watu wa Saba. Kuna khilafu za watu wa tafsiri kuhusiana na Saba. Wapo waliomuuliza Mtume sallam, Saba huyu ni rajul au Saba ni ardhi? Lakini kauli ambayo inaonekana ina nguvu kwamba Saba ni eneo na lipo katika mji wa Yemen. Wengine wakasema ni mtu huyu bwana alikuwa na watoto 10, watoto 6 waliishi Yemen na watoto 6 na wanne wengine walibakia waliishi Palestina au Sham na kadhalika na kadhalika. Ala kuli hali kwamba Saba ni mji ulio ndani mwa nchi ya Yemen. Hawa walineemeshwa hizo neema ambazo tumezisema. Allah anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, hakika imekuwa kwa watu wa Saba kwenye yale makazi yao kuna aya ambao wanapaswa wazingatie aya hiyo, muujiza huo. Nini? Jannatan, bustani mbili. Bustani mbili hizi an yamini wa shimali, ziko kuliani na kushotoni, kaskazini, mashariki. Neema hizo wanazo kwa ufupi. Allah akaambia kulu min rizqillah, haya ruksa, kuleni miongoni mwa riziki alizowapeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu min rizqi rabbikum, kuleni katika riziki alizowapeni Allah subhanahu wa ta'ala. Washkuru lahu, mkishakula tayari mshukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Lakini kwa bahati mbaya watu hawa fa'aradu, wakapuuza hayo walioambiwa, hawakumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema farsalna alaihim, tukawateremshia na kuwapelekea juu yao hao saira alalmi, mafuriko makubwa yenye kuhilikisha. Wabadalnahum bijannataini, tukawabadilishia mabustani mawili mapya yasiyokuwa yale yenye kheri. Yepi? Dhawata, anasema wabadalnahum, tukawabadilishia hao bijannataihim, yale mabustani yao mawili tukawabadilishia jannatain, tukawapa mabustani mawili dhawatai ukli khamtin, yenye chakula cha uchungu wa aslin, na katika miongoni mwa vyakula si tu vya uchungu, bali ilikuwepo na miti ile mirefu mirefu kabisa, sawa, ambayo haina faida. Lakini si hivyo tu, Allah anaendelea anasema wa shay min sidrin qalil, na sehemu ya miti ya mkunazi. Miti ya mkunazi yenyewe ina miba na vyakula vyenyewe vya uchungu. Ukijumlisha zile neema walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walizotakiwa wale wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakufanya. Impact yake ni nini? Wakabadilishiwa. Nataka kusema nini? Kila jambo ukibadilika lina impact yake. Kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika bi anna Allah, hayo ya kuadhibia watu wa Firauni. Tumetoka watu wa Firauni nao walifanya kama hayo. Allah anaripoti tukio hilo katika surati Al-Anfal akisema ya kwamba dhalika, hayo ya kuadhibiwa watu wa Firauni, bi anna Allah lam yakun yughayyiran, Allah hakuwa mwenye kubadilisha bi ni'matin, neema yoyote ile, an'amaha ala ibadi au an'ama ala qaumi. Allah si mwenye kubadilisha neema ambazo amewapa waja. Ukiona umebadilishiwa neema, yani wewe mwenyewe umetaka ubadilishe. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran, hiyo adhabu hiyo aliyopata kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam yakun mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema yoyote ile, an'amaha ala qaumin, aliyowaneemesha waja, hata mpaka hao waja wenyewe yughayiru ma bi anfusikum, wabadilishe yale walio ndani mwa nafsi zao. Wa anna Allah samiun alim. Hapa kuna makatazo gani? Kuna fundisho gani? Ukijiona Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku neema yoyote na ikaondoka, Allah hakukupokonya kwa makusudi, bali wewe mwenyewe ndio chanzo. Hiyo neema umetaka ubadilishiwe. Umeibadilisha vipi? Umebadilisha kwa kufuru, umebadilisha kwa kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Malipo yake, mbadala wake, Allah anaondoa hiyo neema. Ndugu zangu, katika mioyo yetu kuna vitu, kuna makorokoro mengi, kuna mafundo, kuna hasadi, kuna hikdi, kuna roho mbaya, kuna kila aina ya chuki zipo katika mioyo yetu. Kwa aina ya mabaya hayo tuyabadilishe. Maendeleo ya Uislamu hayawezi kwenda wakati katika moyo tuna mafundo mafundo na wenzetu, na chuki na wenzetu, na familia zetu, na watu wetu, na. Kwa kuwa tunaenda katika mwezi wa Ramadhani, tuyaondoe haya yote, mioyo yetu iwe safi, ili zile ibada tutakazokuja kuzifanya katika mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala azipokee. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi sarmadan ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, ala faqad faza almuttaqun. Zangu, tunaendelea na hotuba yetu ya pili yenye anwani ifuatayo ambayo tumetangulia kuisema huko nyuma. Tuondoe yaliyo ndani kabla ya kuingia Ramadhani, tuondoe yaliyo ndani kabla ya kufika Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha mambo mengi, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza mambo mengi, na yale aliyotuamrisha yana kheri nasi, na yale aliyotukataza yana shari nasi. Bahati mbaya iliyoko wengi katika Waislamu kama sio wote, wanapofikia katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na maasi, tubadilishe kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na tusipofanya hivyo tukakengeuka, tukaacha kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tutajiingiza wenyewe kwenye matatizo, na hizo ibada za mwezi wa Ramadhani hazitakubaliwa kwa sababu zina makorokoro mengi. Kwenye hili Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Radi kwenye aya 11 Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah mtukufu hayabadilishi walio nayo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wabadilishe wenyewe yaliyo katika nafsi zao. Tuna makorokoro mengi, tuna mambo mengi zie, kila mmoja ni mjanja, kila mmoja, hatuwezi kufika. Maendeleo ya Uislamu yanataka sisi tuwe kitu kimoja. Hasadi haina maana. Tuondoe makorokoro hayo, kila mmoja amsafie nia mwenzie. Ndugu zangu, tukibadilisha yaliyo katika mioyo yetu, dini itakwenda mbele kabisa. Tuna wiki ya pili sasa, tunatangaza mchango sisi kwa ajili ya kurekebisha ile chemba ya maji machafu pale, ya pili, ya tatu, lakini bahati mbaya mpaka sasa hivi hatujafikia malengo na mazingira si mazuri kihivyo. Ni hatari kwetu, kwa wenzetu, na ni hatari kwa nyumba za wenzetu. Michango haiendi, redio mbao zinasema nyingi tunazipata sisi. Sasa tunasema tunaambizana, jamani, tusafishane nia, au makorokoro tuyaondoe. Hatuwezi kufikia malengo kwa makorokoro kama hayo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwenye aya hii Imam Qurtubi kwenye tafsiri yake ametoa mfano, alisema hivi, mfano wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokwenda katika kupigana vita vya Uhud, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha pamoja na kiongozi wao Abdullah ibn Jubair, kaambia msitoke hapa kwenye kilele cha mlima, sawa tulishinda au tulishindwa, msitoke hapa. Kikundi kile kikakaa pale, Bwana Mtume akaendelea na mambo mengine na watu wengine. Vita ikaanza. Katika hatua ya mwanzo Waislamu walikuwa wanaonesha ushindi kabisa kwenye jambo lile.
Wale walio juu kileleni pale kwenye Jabal Ruma wakaona sasa mambo yashakaa vizuri, maadui washakimbia. Akaambizana, jamani, alghanima, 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 mali za ghanima washakimbia, wala washamaliza, tushafurusa mali zile pale. Wakashuka kwenda kugombania zile mali ili wagawane. Wakashuka. Waliposhuka, kikosi cha maadui kilikuwa nyuma ya mlima, wale wakapanda pale. Vita ilikuwa sio ya kawaida, vita kali sana sana tu, si ya kawaida. Watu hawaelewani, haonekani Mtume wala Umar wala Abubakar radhiallahu anhum. Abu Sufyani anauliza, afikum Abubakar? Hivi katika hawa walolala hapa kuna Abubakari hapa? Naambia msimjibu huyo. Afikum Umar? Yupo Umar? Na tujibuhu, msimjibu. Anauliza, anauliza, anauliza. Umar radhiallahu anhu ibn Khattab inamkereketa, bwana, nasi ndio tushakufa, haonekani Mtume wala Abubakar wala Umar katika vita ile. Vita si vya kawaida. Umar akaamua kumjibu, kaambia wote uliowataja wako hai kwa taarifa yako, na mchezo unaendelea. Abu Sufyan anasema mimi nina miungu Lata na Uzza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwambieni huyo, sisi tuna Allah na Allah ndio mtawala wetu, ndio walii wetu, atatusaidia. Sasa kwenye aya hii Imam Qurtubi anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wale waliambiwa wakae pale wasiondoke, ushindi uko pale. Wale wakabadilisha walivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa impact ya kila mabadiliko. Na ndio maana kama maeneo tunakaa muda mrefu nini nini nini, kuna suna ya kuhama. Kuhama kuna athari yake. Faya ibadallah, kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha pale anaposema alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran. Makuraishi wameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye wanatakiwa wamtii, wamfate, wamwamini. Kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Makuraishi na dunia mzima ni neema, lakini Makuraishi wakakanusha, hakumtaka, hakumfuata, na badala yake wakapambana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ikawa mbaya, akataka mpaka kumuua na kadhalika na kadhalika. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkumbusha alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allah kufra, je, umewaona wale ambao waliobadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ni neema ya kheri, wao wameifanya kuwa ni ukafiri, wamekanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameikataa haki. Wa halu qaumahum dara albawat, wamejiingiza wenyewe katika nyumba ya maangamizi, adhabu siku ya Kiyama. Ayuha alahibba, tubadilishe kwanza yaliyo ndani mioyo yetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie yale tunayoyataka. Kila mmoja miongoni mwetu anatamani mengi apate, lakini je, moyo wake uko special, uko safi kwa ajili ya kupokea hilo? Safisha kwanza katika moyo wako, jalia kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, na kila la kheri unalofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuongezea kila aina ya neema. Na zile neema ambazo unazo kithirisha sana kuzilinda, ili Allah subhanahu wa ta'ala azichukue. Unakithirisha kwa kuzilinda vipi? Kwa kuzitendea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka. Vinginevyo kwa mali hiyo ukawa mlevi, mzinifu, mshirikina na Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia, ataona kwamba wewe hufai. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم كل من دعم على مسجد إسماعيل فيسر أموره، اللهم يسر أموره، اللهم سهل أموره، اللهم أعطنا وأعطهم، اللهم أعطنا وأعطهم، اللهم ارزقهم وارزقنا، وارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.